Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunakutana katika season yetu hii ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, na leo tutaiangalia sehemu ya 41. Leo tutaendelea kuitazama sehemu ya 41. Niwatake radhi sana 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 kwa muda ambao tunatumia muda mwingi sana kutokuileta season hii, na hii si kwa sababu tunapenda iwe hivyo, bali ni kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, lakini tunaomba muendelee kutuombea dua, tuendelee kuithibati hapa na kuleta season hii katika muda na wakati muwafaka. Lakini pia kabla sijaendelea kuizungumzia na kuileta simulizi yako hii tamu pendwa kabisa ambayo kwa sasa imekuwa ni the best one, number one katika dunia, sio Tanzania tu bali katika dunia nzima. Ni season ambayo inafuatiliwa sana. Ninazo simu nyingi sana kutoka duniani, Marekani, Michigan, Holland, Uingereza, uko wapi, Tanzania yenyewe, Kenya, Omani. Simu nyingi sana ambazo zikinitakia dua na kuniombea mafanikio na faraja, na watu wakiniombea Mungu aniweke, ili mradi season hii tuendelee kuileta kila siku. Na mimi nasema insha Allah Mwenyezi Mungu akiendelea kutuweka na kutupa afya na pumzi, tutaendelea kupeana mambo mengi. Lakini kabla sijaendelea kuizungumzia season hii ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya katika hii sehemu ya 41, nitumie fursa hii kwa sasa kuwataka nyinyi ambao bado hamja subscribe katika channel yetu hii, hebu tumia muda wako kuweza kusubscribe sasa. Bonyeza hiyo sehemu iliyoandikwa subscribe, halafu bonyeza hiyo alama ya kengele na ukuja mbele yako ili uwe wa kwanza kabisa kupata visa hivi na vingine vingi ambavyo vitakujia kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Lakini pia vile vile wale ambao kwamba tayari wamekwisha subscribe na wamekuwa ni wanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, na kushukuruni sana, na inshallah asanteni kwa kufanya tukio hilo, na inshallah tutapata mambo mazuri na makubwa kupitia katika channel hii. Jina langu mimi naitwa Ustadhi ABALQAASIM. Namba yangu ya simu ni 0713 20 50 10. Namba hiyo waweza kunipigia tukachati, tukazungumza, tukabadilishana mawazo, tukasalimiana na kupeana tania katika mambo mbalimbali. Si vibaya kama utaona wameipenda pia ukapongeza tu, hata kupongeza tu kunatutia moyo kwa ajili ya kuendelea kutoa season simulizi kama hizi na nyingine nyingi sana. Sasa tuendelee katika kuangalia season yetu, lakini pia katikati ya season ama baadaye nitakuletea taarifa kuhusiana na dua ya wikaya. Kuna mabadiliko kidogo, nitakuletea taarifa hiyo, lakini kwa sasa tuendelee kupata season yetu. Tuliishia pale ambapo Mzee Shaha na wenzake wakaenda alipo ustadhi. Walipofika kwake wakamweleza yanayowasibu. Ustadhi kila akifikiria apate jibu namna ya kuwasaidia, ndipo akakumbuka kuwa alipewa kitambaa na Ahadali akalalie ili ajue nani anayemsumbua. Kama utakumbuka, ustadhi alikuwa na mazonge mazonge yake, na yeye alikuwa akiona kama kuna jini ambaye anamsumbua na huyu ni jini mahaba. Kwa alivyokwenda kumwambia Ahadali, Ahadali akampa kitambaa, lakini jini alokuwa anamsumbua si mwingine ni Shukairia, ndo alikuwa anamsumbua. Lakini sasa ustadhi akawa yeye hajui, ila mimi na wewe tunaofuatilia tunajua kwa sababu tumeshaona nini kinachoendelea, lakini ustadhi hajui kinachoendelea. Sasa alipoongea na Ahadali, Ahadali akampatia kitambaa ili akakilalie, halafu akimpelekea Ahadali aweze kusoma nini kitakachokuwa kimeonyeshwa katika kitambaa kile. Lakini kitambaa kile ustadhi naye akajiongeza, akabidi awape kile kitambaa wale akina Zaid na mama yake Yusuf. Akampa kitambaa Zaid, akamwambia kalalie na kesho yake amletee majibu ayaone atakavyokuwa. Wakachukua kile kitambaa wakaondoka. Nini kitajiri? Sasa tuendelee tuone nini kiliendelea baada ya hapo. Baada ya kuchukua kile kitambaa walirudi nyumbani huku wakiwa na hamu zote za kutaka kujua nini kitajiri. Ulipofika usiku, Zaid aliogopa sana. Kikweli aliogopa, huku akimwambia mama yake kuwa kwa yaliyonikuta juzi, kiukweli nimeingia hofu, sijui nini kitaendelea. Mama yake Yusuf Shaha alimuomba sana na kumwambia, jitahidi baba, kumbuka Yusufu ni ndugu yako, kama akirudi kwa sababu yako atakushukuru sana, hususan hatujui huko alipo anapatwa na balaa gani. Zaidi ya kuwa na namna, ilibidi akubali tu matokeo. Usiku ulipofika akasoma dua akiwa anajiandaa kulala, ndipo akachukua kile kitambaa na kukilalia. Tuachane na hapa kidogo, tuangalie upande wa Kinaozi. Kama tulivyosema, Kama tulivyoona sehemu iliyopita kuwa sasa Hakimu Zuhra anawataka wote wafike mahakamani kwa ajili ya kesi, na anahitajika ni Nahir, Ozi, Fatani, Yusuf na Artham. Kwa maelezo ya hakimu kuwa hao ndio watakaoweza kuleta majibu ya hiyo kesi. Wakili wa Nahiri alikwenda mpaka kwa Nahiri akamweleza namna kesi inavyoendelea. Nahiri alichanganyikiwa sana, akajiuliza, nitafanyaje? Hata hivyo alikaa kikao na mzee Kais, kuhani mkuu, pamoja na wakili wake. Wakiwa wanajadiliana, Nahiri alisema, mimi sijui nitafanyaje wallahi. Kwa kweli, maana lengo la kesi hii ni kutaka Artham aje aseme ukweli ili Ozi aseme alipomficha Yusuf. Sasa Yusuf amesharudi, kuna nini tena hapo? Unadhani kuna haja ya kuendelea na kesi hii? Wakili akasema, kiukweli kama hali iko hivi, hii kesi itakuwa ngumu sana upande wetu, na ninavyomjua Ozi, tukisema hatuna haja ya kuendelea na kesi, ujue atakata rufaa na atatushtaki. Bali mimi nina ushauri mmoja. Nahiri akamuuliza, ushauri gani huo? Wakili akasema, tumpeleke Yusuf, lakini ikifika zamu yake ya kujielezea, amwambie hakimu kuwa ni kweli yeye alitekwa na Ozi, na aeleze ukweli wote, kwani mpaka sasa ameshakueleza chochote? Wakili alimuuliza Nahiri, je, Yusuf kakueleza kitu chochote mpaka sasa? Nahiri akasema, hicho ndicho kitu kinachonishangaza. Nimekuwa simuelewi kabisa huyu Yusuf. Nafikia mahala mpaka nadhania kuwa sio Yusufu wangu huyu, maana mpaka leo hataki hata kunielezea chochote, alikuwa wapi na ilikuwaje. Kila nikimuuliza ananiambia subiri ukae sawa, tutaongea. Sasa nimekuwa simuelewi, kama vile hana uchungu na chochote, nashindwa kujua nini kinaendelea. Kuhani mkuu akasema, kama hali ndio hiyo, mbona naanza kupata mashaka? Nahisi kuwa kuna mchezo unaendelea hapa. Mzee Kaisi akasema, unamaanisha nini kusema unahisi kuna mchezo? Kuhani akasema, itakuwa Yusufu ameletwa na Ozi aje kuwa kinyume chako akugeuke. Nina imani kuwa Yusuf ana lengo la kukugeuka. Nahiri akasema, sidhani kama inawezekana kuwa hivyo, bali mimi naona labda ni vile tu huko alipokuwepo, pengine mateso alikuwa anayapata ndio yamemfanya kama kutokujielewa. Tumvutie subra. Mzee Kaisi akasema, dhana zenu nyote nahisi mko sawa, ila ukweli anao mwenyewe Yusuf. Nadhani ni muda muafaka wa kuwa watulivu na kulifuatilia jambo hili kwa umakini zaidi, vinginevyo tunaweza tukaingia kwenye matatizo makubwa. Wakili akasema, sawa kabisa. Pamoja na hayo, ila tujue kuwa tunatakiwa kwenda na Yusuf mahakamani. Sasa tutafanyaje? Kama akitugeuka je, itakuwaje? Maana yeye ndo nyota ya mchezo wote huu. Ikiwa ataamua kutugeuka, hali itakuwa mbaya sana kwetu. Kuhani mkuu akasema, niachieni jambo hili siku ya leo, kesho inshallah nitawapa jawabu. Wakatawanyika, kila mmoja akarudi kwake. Nahiri alipoingia ndani akamkuta Yusuf kama anaongea na mtu jambo fulani hivi, ila Nahiri alijaribu kuangalia Yusuf anaongea na nani, haoni mtu yeyote. Akacheki kwenye kiganja chake cha mkono, akamuona kuna mwanamke kama yuko mbele ya Yusuf anaongea naye, lakini kajifunika gubi gubi mwili mzima, hata uso haonekani, amevaa nguo nyeupe sana, wakiwa wanateta jambo na Yusuf. Ni kuonyesha kuwa kama vile Yusuf ana nguvu fulani za ziada sasa, ila Nahiri alikuwa hasikii kinachozungumziwa, ila alikuwa anaona ishara tu ya kutikiswa vichwa kama wanakubaliana jambo fulani. Nahiri aliamua kukatiza mazungumzo yake kwa kumwita Yusuf. Sauti kama ilimstua hivi, Yusuf akaitikia, naam mke wangu. Baada ya kuitikia, yule mwanamke akapotea. Nahiri akamuuliza, ulikuwa unaongea na nani na mlikuwa mnaongea kuhusu nini? Yusuf akajibu, ni kijakazi wetu tu, nilikuwa nampa maagizo ya jambo fulani hivi, kuna kitu nilikuwa nakitaka aniletee. Nahiri akasema, mume wangu, ni kitu gani hicho kilichomfanya kusikia sauti yangu akapotea? Mbona sikuelewi, siku hizi umepatwa na nini? Yusuf alimgeukia Nahiri akamtazama kwa jicho kali, jicho ambalo tokea Nahiri ameolewa na Yusuf hajawahi kutazamwa jicho kama hilo. Ajabu, macho yake nayo Yalitoa mwangaza kama yanavyotoa macho ya majini, na hali Yusufu sio jini. Hali ile ilimfanya Nahir kushangaa sana. Tuache huku, tuangalie kwa yule mtoto Margaret aliyesaidiwa na Ustadhi ABALQAASIM kwenye gari la shule. Walipofika shule, dereva alipangiwa kuwarudisha watoto wote majumbani mwao, ila yule Margaret mwalimu alisema huyu awe wa mwisho na itabidi tuonane na wazazi wake tuwaambie kila kilichotokea. Yule mtoto alikuwa anakaa Mbezi ya Kawe. Wazazi wake si haba, wako vizuri kiasi kiuchumi, sio matajiri sana wala hawajachoka sana. Walipomfikisha nyumbani, mwalimu alishuka na kwenda kuzungumza na wazazi wake huku akiwaomba radhi kwa lililotokea. Wazazi walishukuru Mungu kwa kilichotokea. Hata hivyo wakatamani kumuona huyo ustadhi aliyesababisha mtoto wao kunusurika. Ndio mwalimu akasema huyo dereva wanajuana sana na huyo ustadhi, labda yeye atupe utaratibu wa kumuona. Dereva akasema haina shida, mimi ni ndugu yangu kabisa yule, kama vipi nyie jipangeni mkiwa na nafasi tukamuone. Mama wa mtoto akasema sawa, basi naomba mumwambie kuwa weekend hii tuonane naye. Wakakubaliana. Tukirudi kwa upande wa Zaid, usiku alipolalia kile kitambaa, kuna njozi ikamjia, na njozi yenyewe ilikuwa hivi. Aliota kama yuko mahala hivi kwenye mahakama, kama kuna kesi inaendelea, lakini hakimu kavaa manguo fulani ya kivita yanaitwa madirii, na pembezoni mwake kuna askari pia wamevaa nguo za kivita. Kisha kwenye kizimba kuna msichana na mvulana wanaonekana ndio watuhumiwa, na yeye Zaid akiwa kama shahidi, na muda wake wa kutoa ushahidi umefika. Akawa anakwenda kwenye kizimba huku akijiuliza, kwani kesi hii inahusu nini? Yaani hajui chochote. Ghafla akasikia hakimu anasema, haya Yusuf Shah, panda kizimani kwa ajili ya ushahidi. Yeye akawa ametulia tu mpaka msichana mmoja aliyekuwa karibu yake akamwambia, mume wangu, si umeitwa ukatoa ushahidi? Wakati anainuka kutoa ushahidi, akajikuta mwili wake unawaka moto, anajisikia uvivu sana, kisha kichwa kinamuuma. Mara akaona pale mahakamani watu wote wamegeuka simba, kasoro yeye tu, wakiwa wamemtolea macho kama wanataka kumrukia. Alipiga kelele kali, akakurupuka usingizini, lakini alipokurupuka akajikuta bado anahisi kutetemeka, na ile picha inamjia kila akilala, ndoto ni hiyo hiyo. Mwisho aliamua kutoa kile kitambaa na kulala mwenyewe, yaani akaweka pembeni kitambaa akaamua kulala peke yake. Nini kilijiri baada ya hapo? Usitoke ndugu yangu unayenifuatilia, bakia hapo hapo katika chaneli yako ili niweze kukuletea mwendelezo wa kisa kama hiki. Lakini kabla ya kukuletea mwendelezo, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu tumia muda huu kusubscribe ili matukio haya yaweze kufikia moja kwa moja kabla ya kufikiwa na mtu mwingine yeyote. Asante kwa wewe ambaye tayari umekuwa ni mwanachama na mdau wa ABALQAASIM Online TV. Wale ambao kwamba hawajapata dawa zao, wale ambao kwamba hawajaagizia dawa, namba ambao utapiga kwa ajili ya kupata taarifa za dawa yako ni 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Nipigie kwa namba hiyo kama unahitaji dawa. Lakini kwa wale walioko mikoani nje ya mkoa wa Dar es Salaam na wale walioko nje ya Tanzania, wao ndo tunawatumia hizo dawa. Tunayo dawa inaitwa Miti Saba, ambao kazi yake dawa hii ni kuondoa uchafu ndani ya tumbo, kama vile sihiri, kama vile kuondoa matatizo ya uvimbe, kama vile kuondoa matatizo ya gesi, ganzi kali sana, lakini pia kuwasababishia watu kuweza kureact katika zile safari za usiku. Lakini vile vile kwa wale ambao kwamba hawana ladha katika safari ya usiku, waitumie hiyo dawa ya Miti Saba, itawasaidia sana. Wale watu ambao wamekwenda kusomewa ruqya wakatolewa mashetani yao, lakini kafika mahala yale mashetani yamekufa ndani ya mwili, hayakuweza kutoka nje, basi watumie ile Miti Saba, itaweza kuondoa uchafu uliobakia katika tumbo lao. Dawa hizi Miti Saba gharama yake ni shilingi 20,000, lakini ukitaka kutumiwa popote ulipo katika mikoa ama nchi zilizokuwa nje ya Tanzania, utaongeza gharama ya shilingi 10,000, utatumiwa dawa yako huko huko ulipo. Ama wale walioko Oman, faraja kwao ni kwamba We kama unaishi Oman, katika falme za Kiarabu Oman, nitafute inbox nikupe namba. Kuna mtu amesafiri juzi tu, tumempa dawa nyingi sana, anazo miti saba za kutosha, anazo khaizarani za kutosha, anazo annabati za kutosha. Wewe unachotakiwa kufanya ni kumpigia huyo ambaye nitakupa namba zake. Ukinifuata inbox utawasiliana naye, atakufahamisha unawezaje kuipata hiyo dawa yako ya khaizarani au miti saba au annabati almunawwara. Annabati kazi yake ni kukusafisha mwili, kuondoa sihiri katika mwili wako, kuondoa chale za kichawi, lakini pia kukufanya ukang'ara na kushain na kurudisha bahati zilizokuwa zimekupotea. Ama khaizarani kazi yake ni kuondoa wadudu wanaoishi katika majumba yetu. Kuna mashetani ambao wanaishi katika majumba yetu ambao ni mashetani wabaya sana, wengine wanaharibu mali zetu, wengine ni machuma ulete, wengine wanafanya ndoa ziharibike, wengine hakuna mafahamiano. Basi utaitumia khaizarani kwa ajili ya kuchoma ndani ya nyumba yako ili kuondoa matatizo kama hayo. Ukizitaka dawa hizo kila moja ni 20,000. Ukizitaka zote tatu maanake utatumia shilingi 60,000 kwa kuweza kumiliki dawa zote tatu. Ukitaka utumiwe katika nchi za Afrika, maanake ni Kenya, Uganda, Rwanda, Kongo, Malawi na Tanzania yenyewe ni shilingi 10,000 utaongeza, utaweza kutumiwa hapo ulipo inshallah. Sasa tuendelee na kisa chetu, lakini habari ya wikaya nitakwambia mwisho wa kisa hiki, twende mpaka mwisho, nitakwambia wikaya ina mabadiliko gani kwa sasa, na tusonge mbele na kisa chetu hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Kabla hatujasonga mbele, tuangalie kwanza pale tulipokuwa tumeishia. Tulishia pale ambapo Zaid alikuwa anaota ndoto, na ndoto aliota kwamba anaitwa Yusuf Shaha apande kizimbani kwa ajili ya ushahidi. Yeye akawa ametulia tu mpaka msichana mmoja aliye karibu yake akamwambia, mume wangu, si umeitwa ukatoa ushahidi? Wakati anainuka kutoa ushahidi, akajikuta mwili wake unawaka moto, anajisikia uvivu sana, kisha kichwa chake kinamuuma. Mara akaona pale mahakamani watu wote wamegeuka simba, kasoro yeye tu, wakiwa wamemtolea macho kama wanataka kumrukia. Alipiga kelele kali sana, akakurupuka usingizini, lakini alipokurupuka akajikuta bado anahisi kutetemeka, na ile picha inamjia kila akilala, ndoto ni hiyo hiyo. Mwisho aliamua kutoa kile kitambaa na kulala mwenyewe. Kaweka kitambaa pembeni, akaamua kulala mwenyewe. Sasa nini kiliendelea? Na tusonge mbele. Baada ya kutoa kile kitambaa, akaota ndoto nyingine. Ndoto aliota yupo kwenye ngoma zile za asili. Watu ni wengi sana, ngoma inapigwa, watu wamefurahi. Ghafla akasikia mtu kaja katikati akasema, zimeni ngoma zenu. Kisha yule mtu akasema, hapa kuna mtu anatafutwa anaitwa Zaid, kama yupo naomba ajitokeze. Mara yeye akasema, niko hapa, nani ananitafuta? Akatokea msichana mrembo sana aliyevaa mavazi yaliyompendeza, akasema, mimi ndiye ninayekutafutwa, jina langu naitwa Ozi, wewe unaitwa nani? Akasema, mimi naitwa Zaid. Ozi akasema, kuna siku uliniita, nilikuja, lakini nilipokuwa nakukaribisha nyumbani uliniponyoka. Nani yule aliyekuchukua? Zaidi akasema, mimi sijui, ila kweli nilikuwa nakutafuta. Uniambie Yusufu yuko wapi, maana najua wewe ndio uko naye. Ozi akasema, unataka kupajua alipo Yusuf? Zaidi akasema, ndiyo. Ozi akamwambia, sasa twende. Mara kila mmoja akaanza kupaa, lakini kila mtu akawa anapaa kivyake. Zaidi yuko nyuma na Ozi yuko mbele, wanapaa kama mithili, kama umewahi kutizama sinema ile ya Superman, basi namna wanavyopaa staili ilikuwa ni kama ile, anapaa yeye na Ozi, na kila mmoja anapaa kivyake. Wakiwa juu wakaanza kucheza cheza na kufurahia. Akawa anapishana na viumbe vya ajabu, mara majoka, mara watu wapo juu ya ngamia wanatembea angani, mara viumbe mwili binadamu sura za jogoo, yani akawa anaona mambo mengi sana, akawa anaona viumbe vingi vya ajabu ajabu, mpaka wakatua sehemu, akaambiwa ingia humu. Akaingia kwenye jengo fulani hivi limechoka sana, ni kama gofu fulani hivi. Akaambiwa karibu ndani. Alipoingia akamwona mtu kakaa pembeni akiwa kama teja, anatokwa na machozi, anaomba msaada kwa sauti ndogo sana dhaifu, akisema, nisaidieni kunitoa hapa jamani, mbona mnanitesa? Simtaki tena huyo Nahir, Nimechoka kuwa na majini, siwapendi wote tena mimi, nisameheni jamani. Ozi simpendi tena Nahir, nisaidie. Zaidi akawa anatetemeka. Ozi akamwambia, haya, umemwona Yusuf? Hapa ndipo alipo, na wewe unataka kuungana naye? Sasa utamfuata. Wakati Ozi anaongea neno lile kwa hasira, Zaidi akakurupuka usingizini. Wakati ameamka, akamwona msichana yule yule aliyekwenda naye kumwonyesha Yusuf alipo, aliyemwona ndotoni, akamwona na ndo alomuona kwenye ngoma kule, na sasa amemwona live live, amemsimamia mbele yake, anamtazama msichana yule akiwa amekunja sura, anamwangalia kwa jicho kali sana. Wakati Zaid ameinuka anataka kufanya kitu, yule msichana akatabasamu kwa tabasamu fulani, kisha akamsonya. Alipomsonya akapotea. Siku iliyofuata Zaidi pamoja na mama yake na baba na mama wa Yusuf walikwenda mpaka kwa Sheikh AbalQasim, wakampa kile kitambaa. Zaidi akamsimulia ndoto aliyoiona. Ustadhi AbalQasim akawaambia, njooni kesho nitawapa majibu yenu insha Allah. Ukweli ni kwamba yale aliyoyaona Zaid yalihusiana na kile alichonuilia, na Ahdal alitoa kile kitambaa akitumia AbalQasim ili ajue nani anayemsumbua. Sasa imekuwa tofauti, matokeo yake kitambaa kimelaliwa na Zaid, kwa hiyo aliyoyaona yalimuhusu yeye, lakini bila ya kujua athari zake. AbalQasim alichukua kile kitambaa na kwenda nacho kwa Ahdali kama kawaida. Alifika kwa ajili ya kupata darsa. Kabla hawajaanza darsa, AbalQasim alitoa kile kitambaa huku akisema maoni mwake kuwa huyu mzee sasa nataka nimuone, ni mkweli au ni shirki? Hiki kitambaa sijalalia mimi, nataka nimuone, atajua kweli anaonisibu au atanidanganya? Na hawa majini ukiziwana nao sana hakawii kukufanya uwe na shirki. Sasa ngoja nimuone atafanya nini kupitia kitambaa hiki. Ustadh AbalQasim akasema, Sheikh Ahdali, kitambaa hiki hapa nimekwisha kilalia, naomba uniambie nini kinanisibu. Ahdali akamwambia, sogea hapa. Wakasogea karibu, akamwambia kaa mbele yangu. Akakaa, wakawa wametazamana. Ahdali akachukua kile kitambaa, akaweka maji kwenye sufuria, akachukua majani ya mbaazi, akachukua na chumvi ya mawe pamoja na majani ya mdimu, akatia na unga fulani ambao AbalQasim hakuujua kwa muda ule kwa haraka haraka, akachanganya pamoja, kisha akasoma Suratu Fatha aya ya 41, akasoma Suratu Fatha mara 41, kisha akasoma aya iliyopo kwenye Suratu Najmi inayosema ma zagha albasaru wa ma tagha mara 21, kisha akasoma sura aya nyingine iliyopo katika Suratu Najmi inayosema ma kadhaba alfuadu ma raa mara 21, kisha akasoma la yudrikuhu alabsaru wala yudriku absaru, so aya hii tunaijua, akaisoma mara 41. Alipomaliza akakitoa kile kitambaa, akawa anashangaa Sheikh Ahdali. AbalQasim akamuuliza, mbona washangaa Ahdali, umeona nini? Ahdali akamwambia, nashangazwa na haya ninayoyaona. Umeingia lini kwenye vita hii? Kisha inaonekana umetekwa wewe, upo chini ya uangalizi mzito sana, unalindwa na majini kila kona, kisha unateseka sana, lakini pia unaonekana kivuli chako kiko mahala kwenye mahakama kinatoa ushahidi wa uongo. Umewahi kuoa jini anaitwa Nahir? Mbona unanishangaza? Hebu niambie, umewahi kuwa na mahusiano na jini yoyote na huyo jini anaitwa Nahir? AbalQasim akasema, sijawahi kuwa na mahusiano yoyote na jini. Akajiuliza Ahdal, lakini jini huyo ana rafiki yake naye anakutaka wewe, hivyo ndio wanaosababisha ugomvi mkubwa huko jinini. Hivi ninavyokuambia, ujinini kuna sakata kubwa katika ngome mbalimbali. Kitambaa hiki kinakusoma wewe, ila mbona kama sio uhalisia wako? Kwa ufupi akamwambia Ahdali, akaiona stori nzima ya Yusuf, akamweleza kila kitu kuhusu Yusuf mpaka pale alipofikia. AbalQasim ndani ya moyo wake anajua kinachoendelea, ndipo akamwambia Ahdali, samahani sana, sio mimi nililalia hicho kitambaa, kuna watu walikuja na shida zao. Akamweleza ilivyokuwa, kisha Ahdali akasema, hao watu nataka kuonana nao, ila umefanya jambo la hatari sana, usirudie tena siku nyingine. Naona kuna kitu kitaendelea baina yao, aidha wao au kuna ndugu yao anateseka sana, tena anateswa na majini. Naomba kuwaona watu hao.
Wakakubaliana kuwa Ahdali aonane nao Zaid, aonane na Zaid. AbalQasim akamwambia kuwa kesho ukija kunipitia pale nyumbani nitakukutanisha nao insha Allah. Wakaendelea na darsa. Ahdali akamwambia leo insha Allah tutasoma moja kati ya aina ya hatari za uchawi unaitwa Rahabu. Akasema uchawi huu Rahabu ni uchawi wa hatari sana. Akamwambia kabla sijakuelezea madhara ya mtu aliyesibiwa na uchawi huu, dalili zake, kinga na tiba yake, kwanza tuone nini maana ya uchawi. Akasema leo nimeamua kukuonyesha uchawi unavyoathiri, kwa sababu umewasoma majini sana, lakini sasa hujajua uchawi nao unaathiri katika kiwango gani. Na sasa hebu tusome uchawi huu wa Rahabu. Akasema nini maana ya uchawi? Wanachuoni wengi wa kijini na wa kibinadamu wameuelezea uchawi katika hali tofauti tofauti. Kwa mfano, yupo mwanachuoni wa kijini anaitwa Abu Riyah. Huyu ni msomi katika majini. Amesema uchawi umeitwa kwa jina la Baun. Nataka niwaambie huyu Abu Riyah ni katika jini ambaye ndiye anayefichua wachawi, na huyu jini ndiye ambaye hapendi hata kidogo kuwaona wachawi wanawaroga wanadamu, lakini yeye huyu ndo anaujua uchawi kindakindaki, na ndo ni mwalimu wa majini wengi sana kuwafundisha mbinu za uchawi, mbinu mbalimbali za kufichua uchawi uliotegwa. Anafichua matego yote ya uchawi. Kwa hivyo akasema jini huyu Abu Riyah amesema uchawi umeitwa kwa jina la Baun, ya kwa jina la kijini. Jini anapotamka neno Baun anamaanisha ni ukaribu baina yake na kitu fulani. Kwa hiyo wao wameuita uchawi kwa jina la Baun. Kwa hiyo majini uchawi wanauita Baun, Baun, wakimaanisha ni ukaribu baina yao na wanadamu. Uchawi mara nyingi humfanya mwanadamu kuwa karibu na mashaitani waovu. Ndiyo maana ya Baun ni mkataba kati ya shetani na mwanadamu mbaya. Lakini akasema baadhi ya wanachuoni wa kibinadamu wa zama hizo kama Abu Yahya, Abu Zakaria, Imamu Ghazali, Imamu Sharawi, wao wamesema uchawi Kiarabu, uchawi Kiarabu. Wanachuoni hawa wao wakasema uchawi umeitwa kwa lugha ya Kiarabu, umeitwa sihri kwa Kiarabu. Mwarabu anaposema neno sihri anamaanisha ni kuondoa uzima, kuleta maradhi. Ndio maana sihiri, ndio maana ya sihiri. Kwa hiyo mtu anapofanyiwa sihiri anakuwa mgonjwa badala ya kuwa mzima. Ahdali akamwambia, baada ya kuwa tumeshajua maana ya uchawi, sasa tuangalie nani aliyeufundisha uchawi. Akasema mwalimu wa wachawi duniani hasa wa kuwafundisha wanadamu ni mashaitani, kama Allah anavyosema kwenye Qurani kuwa walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihir. Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratu Bakara kwamba lakini mashaitani ndio waliyokufuru, waliwafundisha watu uchawi. Zamani wakati Nabii Allah Suleiman alipokuwepo, yale mambo aliokuwa wanayofanya watu wakadhani kwamba Suleimani anafanya mambo yale kwa uchawi, kwa sababu Suleimani alikuwa na uwezo wa kuamrisha upepo uvume anavyotaka yeye. Alikuwa na uwezo wa kucontrol majini wote, alikuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo wakawa wanadhani kwamba anatumia uchawi, na hawa majini ili kumthalitisha Suleimani kwa binadamu, kwa wale raia na watawala, wakamsingizia Suleimani kuwa ni mchawi, wakasema kwamba huyu mwenzenu anawafundisha uchawi. Kwa hivyo Allah akaja kumtetea Nabii Allah Suleimani, akasema wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru, kwamba haja kufuru Suleimani, lakini mashetani ndo alokufuru. Yuallimuna nasa, haja kufuru Suleimani, lakini mashetani ndo alokufuru. Yuallimuna nasa sihra, wao mashetani ndo wanaofundisha watu uchawi. Kwa hivyo walimu wa kuwafundisha wanadamu uchawi ni mashaitani. Ndio maana binadamu hawezi kuwa mchawi, ni lazima ashirikiane na jini wa kishetani. Kwa hivyo ili mchawi aweze kufanya kazi, lazima awe na jini lake la kichawi linamsaidia. Ndio maana tulieleza katika episode iliyopita yule jini Jalwush anapofanya kazi ya kuwasaidia wachawi na kufanya mambo yao. Kwa wako majini wengi wa kichawi ambao tutakuja kuwaona katika masomo mbalimbali anaojifunza AbalQasim. Tutaona jini fulani wa kichawi na anaingiaje ndani tumeona, lakini anawezaje kumchukua mtu akatoka naye akaenda naye katika safari mbalimbali. Hayo yote tutakuja kuyaona. Kwa hivyo akamwambia uchawi umeitwa kwa jina hilo. Kwa hivyo uchawi sio elimu nzuri ya kujifunza. Ahdali akamwambia, ila wewe nitakufundisha ujue aina za uchawi na kumtibia aliyesibiwa na uchawi au aliyerogwa, lakini sitakufundisha Namna ya kutengeneza uchawi. Akaendelea kumwambia, sasa leo tutasoma moja kati ya zile aina 410 za sihiri. Leo tutaangalia hii aina moja ya sihiri inaitwa Rahabu. Dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi wa Rahabu ni hizi. Akamwambia, dalili ya kwanza, humfanya mwanamume anapotaka kukutana na mke wake kusinyaa uume wake na kurudi kuwa mdogo, na akitaka kukutana na mkewe anaanza kuwa na hofu, hasa hasa ile siku ya kwanza kwenye ndoa yao. Yaani mara nyingi mabwana harusi ile siku ya kwanza anatengenezeka kama hofu fulani hivi, anakuwa akikutana na mke wake na hiso kwa bwana harusi. Hata watu waliozoeana, mtu anakutana na mke wake anajikuta ile hali yake narudi na kuwa ndogo sana na sinyaa. Basi mara kadhaa huu ni uchawi unaitwa Rahabu. Lakini dalili ya pili, humfanya aliyeathirika na uchawi huu kuwa anasikia maumivu makali ya mwilini mwake. Unakuwa kama mwili unatonesha tonesha hivi, yani mwili wake unakuwa kama unamtonesha tonesha, kama ana vidonda mwili mzima. Dalili ya tatu, aliyeathirika na siri hii anaweza kuwa na tatizo la kutanuka kwa moyo, yani anapata maradhi ya moyo kuwa mpana. Dalili ya nne, huleta maradhi ya kuparalyze pia. Dalili ya tano, huleta maradhi ya kuanguka kama kifafa. Dalili ya sita, pia siri hii hupigwa hata wanyama. Kama unafuga wanyama watakuwa wanatoboka toboka mwilini mwao au wanatoboka sehemu za matumbo yao na wanakufa ovyo. Dalili ya saba, ukipigwa uchawi huu kwenye nyumba, basi nyumba hiyo itakuwa inaogopesha. Yaani mtu ukiwa umetoka tu nyumbani kwako, ukiwa unaingia ndani, kama uliacha hakuna mtu, ukifungua mlango tu utaanza kupata kijihofu fulani, utaona kama kuna watu wamekusimamia, mara kama watu wanapita huku na kule, ghafla mpaka utakapotulia kidogo ndio utahisi amani. Ndio uchawi huo unafanya kazi kama hizo. Akamwambia ipi tiba yake? Akamwambia kwanza ni visomo maalum kutegemeana na dalili za yule aliyeathirika. Kwa mfano mtu akikwambia moyo wangu mimi nahisi umetanuka, akahisi na hizo ndoto nilizokuambia, basi maana yake mtu huyo utamsomea kitu fulani. Kwa hivyo kwanza sikiliza yule mtu anavyojisikia, ndivyo utakavyoweza kusoma kisomo kutokana na vile anavyojisikia. Lakini pili akamwambia dawa zake, utachukua majani ya mkunazi, utachukua majani ya salamaki, utachukua majani ya zaituni na utachukua dawa inaitwa mnanuzi. Mnanuzi. Utaponda ponda ya majani yote, kisha utayatia kwenye maji, utayachemsha. Kisha yale maji utakuwa unakunywa, lakini utakunywa kutumia mikono. Usinywe kutumia glasi wala kikombe, utachota kwa mikono kama vile unavyochota maji kwenye mto au kwenye ndoo fulani unataka kunywa, au unavotia udhu kuchota katika kulatain, basi utachota katika mfano ule. Na wakati unachota utakunywa magao 7. Yaani utachota, utakunywa gao la kwanza, utakunywa gao la pili mpaka yakamilike magao 7. Ukimaliza hapo, yale maji mengine utakwenda kukoga. Ukifanya hivyo, Mungu atakuwa amekunusuru na uchawi huu na utarudi ukiwa salama inshallah. ABALQAASIM akasema, nimekuelewa inshallah na nashukuru kwa elimu hii. Walipomaliza darsa wanataka kutoka tu, Ahdali akakumbuka kuwa gari haipo na Shukairia hajarudi. Mara akaingia kijana wake ambaye anaitwa Khairuna, mtoto wa mzee Ahdali yule wa kiume, akasema, baba, kuna taarifa kuwa Shukairia anatafutwa na yule jini aliyejaribu kumchukua yule kijana, ambapo Shukairia alikwenda kumsaidia. Amewekewa mitego kila kona ya maeneo, huku na kule kuna mitego imemuhusu. Akijaribu kurudi, akikanyaga tego tu atapata matatizo. Ndio maana unaona ameshindwa kurudi. Nimewasiliana naye, ameniambia hivyo, itabidi tumsuru. Ahdali akasema, subhanallah, hiyo mitego mbona mimi sijaiona, imewekwa pahala gani? Na wewe nani aliyekwambia kama anatafutwa na jini huyo, na amtafute kwa sababu zipi? Akasema, wakati nawasiliana naye aliniambia kuwa aliona kama ndoto fulani hivi alipokuwa ipo katika gari. Yani sasa Khairuna anamwambia Ahdal kile ambacho alichoambiwa na dada yake binti Shukairia. Baada ya kumweleza kilichojiri, akamwambia njoo nje uione mitego ilivyotapakaa anga zima. Yani anasubiriwa yeye tu aweze kuingia apate matatizo hayo. Mzee Ahdal alipotoka akaona kama kuna ukungu fulani hivi uko angani unametameta hivi kwa mbali. Akamuuliza Khairuna, nani aliyekwambia kuwa mtego huu ni kwa ajili ya Shukairia? Khairuna akasema ni yeye mwenyewe Shukairia amenambia. Anasema alipokuwa na drive. Sasa Khairuna anamsimulia bwana Ahdal, anamwambia Shukairi anasema alipokuwa na drive kurudi home ilimjia hisia kama ametereza na gari. Akafumba macho akaona majini wapo angani wanatengeneza mitego katika njia zake zote. Hapa tunavyoongea yuko mahala amekaa tu. Sasa alipoona ile mitego, mwisho akamwona jini mmoja akamwambia, si unajifanya unaweza kuokoa watu, sasa jiokoe na wewe. Kisha alipokurupuka akajikuta kwamba amepaki gari pembeni. Na hivyo tunavyoongea yuko mahala anasubiri mwongozo wetu. Kwa baba, na kuomba fanya jambo ili tuweze kumwokoa dada yangu Shukairia, vinginevyo basi tutapata tabu kubwa sana. Ahdali akasema, sasa kuanzia muda huu usiwasiliane naye, acha mimi nitawasiliana naye, usimpigie wala usitoe ishara zozote za kijini kuwasiliana naye Shukaira, yaani usiongee naye kijini. Lakini pia Shukairia hatakiwi kuwa hapa mpaka tutegue hii mitego. Kisha Ahdali akasema, ah, mwanangu maskini anaingia tena kwenye mtihani mingine, sijui itakuwaje wallahi. Na sasa anatakiwa aishi mbali na hapa mpaka atakapofanikiwa kuondoa mitego. Ahdali akamtazama Sheikh Abulqasim akamwambia, ustadhi, kiukweli ulipambana sana kumsaidia binti yangu hadi kufikia hapa. Naomba mwanangu apate hifadhi kwako mpaka nitakapomaliza huu mtego kuutoa, kama hutajali. Ustadhi Abulqasim akamwambia, sijakuelewa. Ukisema apate hifadhi kwangu unamaanisha nini? Sheikh Abulqasim akasema, Sheikh Ahdali akasema, namaanisha akae nyumbani kwako kama kuna nafasi, asirudi huku. Akikaa katika mazingira ya kibinadamu huko hawatoweza kujua alipo. Sheikh Abulqasim akasema, kama ni hivyo haina shida, ninayo nafasi, anaweza akakaa tu chumba kingine, maana niko na vyumba viwili na sitting room, kwa hivyo hakuna shida, anaweza akakaa pale. Ahdali akasema, sawa, hiyo imekaa vizuri, basi tutawasiliana naye tumwambie aje kwako. Abulqasim akasema, sawa, ila mmesema huyu mtu kaikiwa mitego kila kona. Sasa je, mimi nikikaa naye hiyo mitego haiwezi kunisibu mimi? Hivyo viumbe haviwezi kunigeukia mimi na kunivamia? Bwana Ahdali akamwambia, nitakachokifanya nitakusomea wikaya, dua wikaya, kisha nitakupa dawa maalumu inaitwa Siham. Hiyo utakuwa unajipaka. Iwapo utajipaka na jini au mchawi yoyote akija katika maumbile yake ya kawaida, akitaka hata kukupa mkono msalimiane, kama yupo katika maumbile ya kijini atapigwa shoti kali sana na hatojaribu kusogelea, maana atapigwa mishare mikali ya moto, ndio maana ikaitwa Siham. Lakini akija katika maumbile ya kawaida ya kibinadamu na akavaa umbile la kibinadamu, unaweza kusalimiana naye, lakini utamjua kwa sababu ukishikana naye lazima atautoa mkono haraka, kwa sababu atakuwa anapigwa shoti. Siham kazi yake ni kuwapiga shoti majini, lakini pia jini anayekaidi au mchawi anayekaidi anaweza kupata balaa hata kupoteza maisha, maana kuna sumu kali sana na anaweza kufa kabisa na kupata balaa kali sana. Hiyo nitakupa kama zawadi na nitakufundisha namna ya kuitengeneza. Ustadhi akafurahi sana, akampatia kichupa fulani hivi ambacho kina harufu kali sana. Akamwambia, mbona harufu yake mbaya? Abulqasim akamuuliza Ahdali, mbona hichi kitu kina harufu mbaya sana? Ahdali akamwambia, ndiyo maana ikaitwa Siham, mishare, yani kama vile ambavyo wewe umeinusa imekuletea hali hiyo na umejisikia vibaya, basi ndivyo hivyo hivyo mwenye jini akipewa kuinusa tu hiyo lazima atapata balaa. Ndio maana dawa hii hatuitengenezi wala hatuiweki ovyo, kwa sababu hata harufu yake tu, yani ukichukua dawa hii ukiweka nyumbani kwako ukaiwacha wazi ukaifungua, basi kama nyumba za majirani kuna watu wana mashetani au ndani ya nyumba yako kuna watu wana mashetani, wataanza kuchagawa chagawa ovyo. Lakini ukichukua hii ukiwanusisha ama ukawapaka mwilini mwao, yule aliyechagawa atadondoka chini na kuzima moto, na baada ya muda atainuka, na hapo utaendelea kumpa dawa hii kama dozi, na hapo atakuwa amepona. Akamwambia, hii nimekupa kama zawadi, inaitwa Siham. Wapenzi wafuatiliaji, Sihamu ni dawa muhimu sana. Inshallah bado hatujaiandaa vizuri, lakini itakapokuwa iko tayari tutakwambieni ni dawa nzuri, na tunatarajia siku ya wikaya dawa hii ndio itaweza kutolewa inshallah. Kutakuwa na hali mbaya ya kijini siku hiyo na mashaitani, tunaamini watakaohudhuria yatakuwa mambo makubwa sana. Ustadhi akachukua ile dawa ya Siham akawa anaelekea nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake akawa anasubiri wakati wote Shukairi atakuja. Ustadhi akaondoka akawa ametulia nyumbani kwake. Lakini mpenzi mfuatiliaji, kumbuka ya kwamba Shukairi pia alikuwa anaitafuta hii nafasi akae karibu na huyu ustadhi.
Sijui kama ni mitego kweli kategewa na Ozi au amejifanya tu hivyo ili apate kuwa na ukaribu na ustadhi. Mimi na yeye hatujui, lakini tutakuja kupata taarifa katika episode itakayoendelea. Kwa sasa tutaishia hapa kwa leo, lakini endelea kusubscribe katika channel hii ambayo hujasubscribe. Yule ambaye kwamba umesubscribe umefanya jambo la maana sana. Nambari yangu ya simu ukitaka kuagizia dawa miti saba ni 0713205010. Unataka kuagizia miti saba, unataka kuagizia Khaizaran, unataka kuagizia Annabatul Munawwala, piga namba hiyo utaagizia. Na ukitaka kuipata njoo Kigamboni. Kwa hiyo mkazi wa Dar es Salaam njoo mpaka Kigamboni. Ukifika Kigamboni nenda sehemu pale panaitwa Makaburini. Yaani ukifika feri chukua bajaji waambie na kwenda Makaburini Bwawani, Magogoni Bwawani, mwisho wa bajaji Bwawani. Ukifika hapo wale watu wa bajaji waulize nataka kwa Ustadhi ABALQAASIM, au piga namba 0713205010 au piga namba 0687 20 50 10, 0687 20 50 10. Kwa wewe ambao unakwenda kuifuatilia mwenyewe pale Kigamboni, piga namba hizo, basi utaweza kupatiwa dawa yako vizuri kabisa. Lakini wale ambao kwamba wanataka kujiunga na wikaya, inshallah dua yetu ya wikaya ina mabadiliko kidogo. Mabadiliko yaliyopo tutakuja kutoa katika klipu maalum kuielezea mabadiliko, lakini kwa sasa niwagusie tu ni kwamba badala ya kufanywa mwezi 17 Ramadhani, tumeibadilisha, tutaifanya ndani ya mfungo mosi mwezi wa 6, kipindi ambacho watoto wamefunga shule, kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, kuna watu wengi sana walitufuata inbox na kutuomba kwamba wanatamani wahudhurie na watoto wao katika dua hii, lakini watoto kipindi hicho cha mwezi 17 Ramadhani bado hawajafunga shule. Kwa hivyo wanatamani wapate kinga na watoto wao pale live. Sasa mwezi wa 6 watoto ndio wanafunga shule kwa Tanzania. Kwa hivyo wakaomba kwamba wengine wako mikoani wafunge shule watoto wao ndio wasafiri nao. Wengine hawawezi kutoka wakaacha watoto nyumbani kwa sababu bado wanasoma, hawawezi, hawana wafanyakazi wa kuwahudumia, wako wenyewe, wanatamani wahudhurie wenyewe katika ile dua. Tukasema basi sawa, tutaiairisha, lakini tukio la kwenda kudili na mayatima liko pale pale. Endelea kutuma sadaka yako. Mwezi 17 tutawatafuta mayatima kabla ya Ramadhani kumalizika, tutawatafuta mayatima, tutakaa nao na tutarusha live hapa hapa katika chaneli yako. Utaona namna tunavyowagaia zile zawadi mayatima, na utaona mayatima tuliowachagua kuwalipia kama ni ada tukipata fedha hiyo, lakini utaona mayatima ambao kwamba tutakwenda kuwasaidia madaftari na vitu kama hivyo. Lakini watu wasiojiweza tunavyowapelekea zile zakatul fitri mutaona. Kwa hivyo sadaka zenu bado ziendelee, na hizo ndizo zitakazofanya sisi tukapata kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sadaka bado zinaendelea kukusanywa. Unataka kutuma sadaka yako ya shilingi 10,000, 10,000 hii utakuwa umetuma kwa ajili yako na watoto wako watatu, na watoto wale ni kuanzia mwezi mmoja mpaka watoto wa miaka 10 ndo watoto hao. Kwa hivyo utakuja nao watatu kwa shilingi 10,000. Ama mkiwa baba na mama mtalipa 20,000. Ni kama sadaka tu ya kutuwezesha kununua mchele, kununua mbuzi, kununua hizo nguo na vitu kama hivyo. Hii ni sadaka kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ili kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wanaotaka kujua wikaya itakuwa lini, tutaitaja kipindi ambacho shule zimefungwa ndipo tutaifanya wikaya, na haitokuwa tena pale Al-Haramaini. Badala yake kuna ndugu yetu mmoja, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Huyu ndugu yeye alikuja kutoka sehemu za mbali sana kuja tumfanyie tiba na mtoto wake, lakini alipokuja akatukuta tunafanya hizi tiba pale Masjid Raudha madrasani, akasema shekhe, kwani huna ofisi? Tukaambia tuko mbioni. Akaamua kutumia bidii yake akatutafutia nyumba maalum, akasema nahitaji hii nyumba itumike na ABALQAASIM Online TV kusaidia raia. Anasema kwa kweli mnasaidia watu wengi sana na thawabu mutapata. Watu tumeshafeli. Mtoto wake alikuwa ni hali mbaya, lakini tulimwagizia dawa hizi za nabati pamoja na miti saba pamoja na Khaizarani. Alizitumia mtoto wake akawa amejisikia nafuu. Kwa hiyo akawa amekuja kwa ajili ya kupata dua na amesafiri kutoka Kenya ametufata. Akasema kwa sababu hii Nataka hii nyumba muitumie. Kwa hiyo akawa ameilipia nyumba kodi ya mwaka mzima, anasema iwe ni nyumba, na ni nyumba yenye nafasi, ina fensi mashallah, ina stara nzuri, ina vyumba vya kutosha. Kwa hiyo tutakuwa ni ofisi pale, mtakutana na ABALQAASIM kila siku inayokwenda kwa Mungu, tutaweka pale. Kwa hivyo siku ya kufanya dua ya wikaya tutaizindua katika hiyo nyumba yetu ambayo ni kama ofisi yetu, iko pale Kizuiani, maeneo ya Mbagala. Ni nyumba gani, maeneo gani, tutakuja kuambiana vizuri hapa hapa, utapata taarifa hizi. Kwa dua itafanyika pale tukiwa katika markazi yetu, katika kituo chetu, na ndio tutazindua kituo. Na vile vile sababu ya pili iliyofanya tuighairishe wikaya isifanyike mwezi 17, mwezi wa Ramadhani majini wengi wanakuwa wamefungwa, kama Mtume anavyosema, idha jaa ramadhanu futihat abwabul janna wa ghulikat abwabu niran wa sufidat shayatin. Mtume anasema inapofika Ramadhani milango ya pepo huwa wazi, milango ya moto inafungwa na mashetani wanafungwa fungwa. Hasa hofu yetu tukifanya dua pale, mashetani pengine watakuwa wameondoka katika miili ya watu, wako mbali, lakini watakuwa hatuwezi kuwapata, na pia tunataka tuwachape kweli kweli, yani vigongo kwa ajili yao, au uchawi. Uchawi unajipozi huko, uchawi kwenye Ramadhani unajipozi, unakaa pembeni, hauwezi kumwathiri mtu. Kwa nini? Kwa sababu Allah kwa baraka zake na rehema zake huwa akileta utulivu fulani katika Ramadhani, akiondoa mashaka mashaka automatically katika miili ya watu. Sasa tunataka tuukute uchawi uko ndani ya mwili wako, tunataka tumkute jini yuko ndani ya mwili wako anayekusumbua, ili tukiwa tunamchapa tumchape kisawasawa. Sasa mwezi wa Ramadhani tukifanya dua kama hizi, mtu anaweza akatokezea kwa bahati mbaya, jini akapanda pale akapandisha, akipandisha ataharibu somo yake. Kwa tukasema kwa sababu hizi mbili, ya kwanza ni watu walioomba wahudhuria na watoto wao, ya pili ni sababu kwamba tusije tukafanya dua hizi ndani ya Ramadhani majini wakawa tumewakosa, mwisho wa siku mtu ikae simsaidie. Tukasema basi acha tufanye zoezi la kuwapa watoto yatima hizi sadaka, tukitilia nia kwamba Allah tunajiandaa na dua ya wikaya, halafu wikaya itasomwa ndani ya mwezi wa sita. Kwa hivyo watu waendelee kujisajili katika wikaya ndani ya mwezi wa sita, wakati shule zimefungwa, ndo tutakupangia ni wiki gani tuweze kuifanya wikaya, na insha Allah itakuwa na majibu ya kutosha. Hii ndo taarifa ya wikaya, lakini nitaileta pia taarifa hii katika clip maalum. Kwa hivyo ukiona taarifa tumekutumia klipu, tumekuambia taarifa kuhusu wikaya, basi naomba uifungue klipu hiyo, itakuwa inaelezea taratibu na vitu ambavyo wewe unatakiwa uje navyo siku ya wikaya. Yaani kuna vitu ambavyo wewe unaonisikiliza ambao umeshalipia sadaka yako ama hujalipia na una mpango kulipia, kuna vitu tabidi uje navyo siku hiyo, ili tukifanya dua vitu umetoka navyo nyumbani tuje tumalize matatizo pale kwa idhini ya Allah. Basi nini kilijiri baada ya hapo, tutaendelea kuangalia katika episodi nyingine. Kwa sasa tuishie hapo, na inshallah chukua maji yako, weka karibu na mdomo wako, tuweze kufanya dua. Mwenyezi Mungu atuondoe katika mabalaa mbalimbali. Bismillahi awwali, naandika na Rahmani. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhoful hali biamradhi ya fuqdani, taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliye na haja mpe naye ya Rahmani, umkidhie na haja zake mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shufaa kwa kila mwenye maradhi, dua hii iwe ni shafaa kwa kila mwenye maradhi, dua inayomfaa imndoaye mwenye maradhi. Takabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Dua hii iwe ni shufaa kama sunna na faradhi. Takabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, jimwagie mwagie kidogo mwili mwako, mengine kunywa. Subiri matukio makubwa yanakuja kwenye chaneli hii, lakini tunajiandaa na duau alwiqaya. Wewe ambao umelipia wikaya, hakikisha umesajiliwa katika grupu maalum linaitwa grupu la Wikaya ABALQAASIM Fans. Utaingia huko na taarifa zote utazipata hapo. Asanteni sana, wajazakumullahu khaira. Tutakutana katika episodi inayofuata.